Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukamilisha ibada hii adhim ambayo ni ibada ya al-anbiya wal mursalin, ibada ambayo walifanya manabii na mitume alayhi salatu wassalam. Nayo ni ibada ya ndoa. Ayuha al-ahibba, tunampongeza Bwana Saleh na vile vile mke wake Nafsa binti Sufyan kwa kukamilisha hii nusu ya dini, kwa kukamilisha hii ibada ya ndoa na kwa kuwakamilishia Allah Subhanahu wa Ta'ala hii neema ya ndoa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape tawfik katika maisha yao. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape saada fi dunya wal akhirah, na awape baraka katika maisha ya duniani na akhirah. Jambo la pili, ayuha al-ahibba, ndoa ni at-tamanina wasakina. Ndoa ni utulivu, ayuha al-ahibba. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoeleza kwamba ndoa ni tamanina, na kwamba ndani ya ndoa inapatikana rahma, na kwamba ndani ya ndoa yanapatikana mawadda, mapenzi kati ya mume na mke. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama na aya za kufahamisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuumba kutoka kwenu nyinyi wanaume, akakuumbieni wanawake, kwa sababu wanawake ni shaqiqatu rijali, wanawake wanatokana na wanaume. Lengo la wanaume kuumbiwa wanawake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana, kupata utulivu kwa hao wanawake. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia katika hayo maisha ya ndoa kwamba ndani yake kuna mawadda, kuna mapenzi na kuna kuhurumiana na kupata watoto. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo yote na mengineyo ni aya na ni alama ya uwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake kwa wale ambao wanatafakar. Kwa hiyo ndoa kama tulivyosema kwamba ni neema na ni sakina, ayuha alahibba. Miongoni mwa mambo ambayo watu ambao wameoana wanatakiwa wayafanye ili ndoa yao iweze kusalimika na mabalaa, iweze kusalimika na matatizo mbalimbali, ni tarkul maasi, ni kuacha maasi ya aina mbalimbali, kuacha madhambi. Lianna almaasi sababu likulli balaa, maasi ni sababu ya kila balaa, kila matatizo yanasababishwa na mambo ya madhambi. Na utiifu kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu likulli khair, ni sababu ya kupata kila khairi. Na ushahidi wa kwamba maasi na kufanya mambo ya madhambi na ufuska kwamba ni sababu ya kila matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika aya mbalimbali, akasema wama asabakum min musibatin, na hayakupateni au na yale ambayo yanakupateni katika matatizo na msiba, fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya yale ambayo imechuma mikono yenu. Kwa hiyo matatizo ambayo tunayapata, shida mbalimbali ambazo tunazipata ni kwa sababu ya yale madhambi ambayo tunayapata, tunayafanya.
Matatizo yote ambayo yanatokea duniani ni kwa sababu ya madhambi ambayo sisi tunayafanya na maasi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea na wakanukuu masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam jambo hili kwamba dua zetu hazikubaliwi kwa sababu ya madhambi ambayo tunayafanya. Kuna athari ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba bilwar'i amma harrama Allah yaqbalu Allahu du'a, kwa kuachana na yale ambayo Allah ameyaharamisha basi ni sababu ya Allah kuikubali dua. Kwa dua zetu zinakubaliwa pale ambapo tutakuwa tunaachana na mambo ambayo Allah ametukataza. Hii athari ameitaja al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Jami al-Ulum wal-Hikam. Lakini pia dalili ya kwamba kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo yaliyokuwa mema ni sababu ya kila kheri ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, man amila saliha, yote yule ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha wa huwa mu'min, sawa sawa awe ni mwanamume au ni mwanamke, akafanya matendo mema hali ya kuwa yeye ni mu'min, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani tutamfanya aishi maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa maana hapa duniani ataishi maisha yaliyokuwa bora kwa sababu yeye anaishi katika hali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, lakini si hivyo tu, tutawalipa ujira wao siku ya kiyama huko akhera kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo kuishi maisha mazuri ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuondoa mabalaa ambayo yanatokea katika nyumba zetu, ni sababu ya kuondoa mabalaa ambayo yanatokea katika jamii zetu. Lakini jambo lingine, ewe alahibba, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kulazimiana nayo katika maisha yetu ya ndoa ni qiyamu kulli zawjaini haqqa alghayr. Kila mmoja katika wanandoa inabidi aisimamie haki ya mwenzake. Ile haki ambayo ni wajibu juu yako kwa mke wako, hebu isimamie vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia mwanamke, ile haki ambayo ni wajibu juu yake ni lazima aisimamie vile ambavyo inatakiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wao wanawake wana haki ya wajibu kama vile ambavyo wanaume wana haki ya wajibu kwa wake zao. Kwa kila mmoja ana jambo ambalo analihitajia, na kikawaida urfan kwamba mwanamke anataka na mwanamume anataka. Kikawaida mwanamume huwa anahitaji kuheshimiwa, mwanamume anahitaji aheshimiwe na mke wake. Kwa hiyo ni wajibu kwa wanawake kuwaheshimu waume zao. Lakini pia mwanamke anahitaji kuthaminiwa. Mwanamke anahitaji athaminiwe, kwa maana mthamini mke wako, yani mwanamke aone thamani yake kwa ndugu zako katika ile jamii ambayo imewazunguka. Lazima utangaze na uwaelekeze watu na uonyeshe vitendo vya kwamba wewe unamthamini mke wako. Kwa hali kama hiyo, basi maisha yatakuwa ni yenye kwenda sawa, watu wataishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kullu maarufu, kila jambo ambalo linaitwa wema, yani ni maarufu, inatakiwa mwanamume alifanyie kazi na alisimamie kwa ajili ya mume wake. Yani kila jambo ambalo wanaume huwafanyia wake zao katika yale maeneo ambayo unaishi, na wewe vile vile usikose kumfanyia mke wako. Na kila mambo ambayo wanawake wanayafanya kwa ajili ya waume zao ni lazima kwa kila mwanamke ayafanye kwa ajili ya mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anasema waashiruhunna bilma'ruf, na ishini na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, mtakapokuwa mmewaoa hao wanawake Mkaona baadhi ya vijidosari, kwa sababu ulipoenda kumtazama mwanamke si kwamba ulitazama kila kitu, ulitazama uso na baadhi ya maeneo au na vile alivyo kwa dhahiri, lakini utakapokuwa ushakaa naye nyumbani kwako, la shaka kwamba utaona kasoro. Kuna baadhi ya kasoro ambazo ndugu yangu utaziona. Sasa kasoro hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema pamoja na kwamba atakuwa na kasoro, ishi naye kwa wema. Fa in karihtumuhun, mtakapokuwa mmewachukia kwa baadhi ya tabia walizokuwa nazo au kwa baadhi ya mambo na dosari walizokuwa nazo, basi fanyeni subira. Fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'an, ikiwa mnafanya subira, huenda ukawa unachukia jambo lolote kwa mke wako au tabia fulani au kitu fulani katika mwili wa mke wako au jambo fulani kadha na kadha. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kwa ile subira yako Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika hilo khairi kubwa. Kwa hiyo maisha ya ndoa yanahitaji sana subira. Lazima mwanamume amsubirie mke wake na lazima mwanamke amfanyie subira mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yafruku mu'minun mu'mina, asimchukie mwanamume kumchukia mke wake. La yafruku mu'minun mu'minan, asimchukie mwanamume akawa ni mwenye kumchukia mke wake. Inkariha minha khulqan, ikiwa atachukia kwake yeye sifa fulani na tabia fulani, radhiya minha akhara, atakuwa ni mwenye kuridhia ile sifa nyingine. Kwa ile ambayo unaipenda kwake, basi ijalie hiyo ndio kubwa, na ile unayoichukia ifanyie subira, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuleta khairi. Hadithi hii ameipokea Abu Huraira, ameipokea Imam Muslim kutoka kwa Abi Huraira. Lakini si hivyo tu, ayuha alahibba, kuna swala zima ambalo ili nisirefushe sana, kuna swala zima ambalo yani linakuza mapenzi, na hiyo nitaelezea masala mawili. Moja linahusiana na mwanamke na mwanamume, na jingine nitamalizia ambalo litakuwa inahusiana na mwanamume. Na inawezekana kaingia mwanamke, lakini hasa hasa linakuwa linamuhusu mwanamume. Kuna ile at-taawun, kusaidiana kati ya mwanamume na mwanamke, kusaidiana katika mambo ya duniani, lakini pia kusaidiana katika mambo ya akhera. Ama kusaidiana katika mambo ya duniani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa nyumbani kwake alikuwa akiwasaidia wake zake baadhi ya kazi za nyumbani. Sisemi kwamba Sheikh Saleh kwamba upike, hapana. Kupika ni kazi ya mwanamume, ni kazi ya mwanamke taban. Kupika ni kazi ya mwanamke ala sahihi. Kupika, kuosha vyombo, yani kutokana na ile urfu ambao ni wa kimaeneo kwamba mwanamke ndiye ambaye anayepika. Lakini pia unaweza kumsaidia mke wako katika baadhi ya mambo ya kidunia, na yeye pia vile vile anaweza kusaidia katika baadhi ya mambo ya kidunia. Pia ayuha alahibba, ama kusaidiana katika mambo ya akhira ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea kuhusiana na neema rajul. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema neema rajulu, bora ya mwanamme ni yule ambaye qama min al-layli, anasimama usiku, fasalla, anaswali, wa aiqadha ahla, na anamwamsha mke wake. Unaamka unaswali, kisha unamwamsha mke wako na yeye aswali. Atakapokuwa mke wako amegoma baada ya kumwamsha akagoma kuamka, basi unachukua maji kidogo unamrusharushia katika uso wake ili apate kuamka. Lakini si hivyo tu, ni'matul mar'atu, bora au rahimallahu mra'a, Allah subhanahu wa ta'ala anamrehemu mwanamke, na ni mwanamke bora ambaye anaamka usiku anaswali kisha anamwamsha mume wake. Mwanamume atakapokuwa amegoma anachukua maji anamrusharushia wapi? Katika uso, ili mwanamume apate kuamka kwa lengo la kuswali lillahi azza wa jalla. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba maisha ya ndoa ni kusaidiana, ni kusaidiana katika upande wa dunia, lakini pia ni kusaidiana katika upande wa nini? Upande wa akhera. Watu wote wasaidiane. Lakini hivyo hivyo Jambo la pili, hili ni jambo ambalo linamhusu mwanamume na mwanamke. Jambo ambalo namalizia nalo ni jambo ambalo linamhusu mwanamume peke yake, ambao sote linatuhusu, wa min wajhi khusus linamhusu Sheikh Saleh, kwamba ewe lahiba, miongoni mwa mambo ambayo yatakufanya Sheikh Saleh na sote hapa ni kuwatazama wanawake wa nje ambao sio mke wako. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha mke wako usimpende na usimuone ni wa thamani ni pale ambapo ima barabarani ukawatazama wanawake ambao sio mke wako, au ukashika simu yako ukawa mara kwa mara unawatazama wanawake wa kwenye simu. Hii ni miongoni mwa sababu ambazo zitakufanya umchukie mke wako au umuone mke wako sio mzuri. Kwa nini? Kwa sababu wale wanawake ambao wako katika mitandao, haingii katika mitandao isipokuwa atajipika makeup, atajifanya kadha na kadha, swala ambalo hata mke wako akifanya hilo lazima utampenda na utamwona kwamba ni mzuri. Kwa hiyo jambo lilipo shekhe ni kwamba mtazame mke wako. Utakapokuwa unaona kwamba kuna haja, ongeza mke, lakini sio kuwatazama wanawake ambao sio wa kwako. Ukiwatazama wanawake ambao ni wa nje, hii ni jambo ambalo litakufanya uondoe mapenzi au uyapunguze kwa mke wako kipenzi. Hilo katika mashekhe wangu ambao nilisoma kwao, kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Ubaid al-Amri. Sheikh Ubaid al-Amri ni shekhe, ni imamu wa miqati Saudi Arabia. Yule shekhe yuko katika kamati ya usuluhishaji, anawasuluhisha watu ambao wamegombana, ima ile sulhu ya ndoa au sulhu ya biashara au kadha na kadha, kudhulumiana. Kabla hujaenda mahakamani, unaenda katika ile kamati. Kuna kamati maalum ambayo inaweza kuwasuluhisha ili msipelekane mahakamani. Sheikh anasema kwamba alijiwa na kijana mmoja. Yule kijana akamwambia kwamba Sheikh, mke wangu ni mzuri, ananisikiliza, anamsikiliza mama, anamsikiliza baba, ndugu zangu wote wanampenda, hana dosari yoyote, lakini mimi nafsi yangu yani haimpendi huyu binti, yani najikuta kwamba namchukia na ninatamani nimwache. Na swala hili baba yangu kashaliona kwamba mimi nina dalili za kumchukia huyu binti, mpaka baba ameniambia kwamba hakuna kumwacha. Sasa shekhe, unanishauri nini? Shekhe akamwambia, shika simu yako ya smartphone, ifungie kwenye drawer, kaa kwa muda wa wiki mbili au mwezi. Kaa kwa muda wa wiki mbili au mwezi bila kuishika hiyo simu. Shika simu ya kawaida ambayo sio smartphone, kisha baadaye utarudi hapa nitakueleza jambo gani nikushauri. Kweli yule bwana akaichukua simu yake akaiweka pembeni, akawa amekaa wiki moja. Baada ya wiki moja, yale mapenzi ya kumpenda mke wake yakarudi kama kawaida. Ni kwa nini hiyo lahiba? Kwa sababu yeye kila akikaa anachukua simu anaangalia wale wanawake ambao wanajirusha katika mitandao. Kwa hiyo hilo likamsababisha kumfanya kwamba asiwe ni mwenye kumpenda mke wake. Kwa kumalizia, ewe lahiba, kuhusiana na masala ya nchi yetu, nimuhusie bwana harusi na niwahusie nyote kwamba katika maisha ya ndoa tunashirikiana sote kwa pamoja na jamii, kwa sababu ndoa inatengeneza familia na familia inatengeneza mtaa na mtaa unatengeneza jamii moja, jamii kubwa. Sasa katika jambo ambalo ni kubwa ambalo tunatakiwa tuhimizane mara kwa mara ni swala la kuhifadhi amani ya nchi yetu, swala la kuhifadhi amani, kwa sababu inapatikana tasahul kwamba watu sasa hivi ni kama vile wamechoshwa na amani ya Tanzania, yaani kama vile amani wameichoka. Sasa sisi Waislamu tuna maagizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tuna uwajibu wa kulinda amani. Kwa sisi Waislamu wa Tanzania, amani ya Tanzania ipo kwenye shingo zetu, na kuishi katika amani ni bora kuliko kuishi hali ya kuwa wewe ni tajiri katika sehemu ambayo haina amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Man asbaha minkum aminan fi sirbi, yoyote yule ambaye ataamka hali ya kuwa ana amani katika mji wake, ana amani katika nyumba yake, ana amani katika njia yake ya kutafuta riziki, ana amani kwenye biashara yake na kazi yake, muafan fi jasadi, hali ya kuwa ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake hiyo hiyo, yani chakula cha kesho hakipo, amepata chakula cha leo tu, cha kesho hana uhakika kama kesho anakula. Mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakaannama hizat lahu dunya, huyu mtu ni kama vile amepewa dunia nzima. Kwa hiyo tuache mambo ya kisiasa, tuache maneno ya kisiasa, hii minongono ya kisiasa tuachane nayo. Ni lazima ikiwa siasa imetofautiana na amani, tutangulize amani. Ikiwa riziki imetofautiana na amani, kwamba imepatikana riziki au ipatikane amani, riziki iondoke, lakini tuwe na amani. Jambo lolote lile litakapokuwa limegongana na amani, ni lazima amani ibakie, hilo jambo liondoke, kwa sababu amani ndiyo ambayo ina maslahi makubwa na sisi kuliko vitu vingine. Jambo ambalo lina maslahi makubwa hutangulizwa kuliko lile jambo ambalo linakuwa na maslahi madogo. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajue kwamba ana uwajibu wa kuilinda amani yetu. Ama yule ambaye atakapokuwa ameona dosari kwa watawala wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba watawala hawanasihiwi na wala hawakosolewi kwa kutangaza juu ya mimbari za misikiti au juu ya majukwaa au juu ya Facebook au juu ya WhatsApp au juu ya kadha, la abadan. Hilo swala tunawaachia wale ambao wana uwezo wa kuwafikia wale watawala ili waende wakawanasihi kwa lengo waweze kurekebisha yale ambayo yameharibiwa. Ama tutakapokuwa tunatangaza kwamba amani haina umuhimu wa maila dhalika, kila mmoja akasemea kule aliko, inaweza kuwa ni sababu ya fitna na ni sababu ya kuondoka amani. Baadaye tutakuja kuingia katika majanga makubwa kama vile ambavyo wanaishi ndugu zetu ambao wako Kongo na Somalia. Ukitaka kujua waulize wale madereva ambao wanaenda Kongo, wale madereva wale ambao wanaendesha malori wanapeleka bidhaa Kongo, waulize kwamba ni nini umuhimu wa amani, ndio utajua kwamba amani una umuhimu wa kuilinda hata kama maslahi yako ya kidunia yatakuwa yameondoka. Niishie hapo, na kwa kuishia hapo kwamba nitampa maiki Sheikh hapa ili apate kumalizia na kutuombea dua ili jambo letu liweze kuwa na baraka na ili ndoa ya Sheikh Saleh na Nafsa Allah subhanahu wa ta'ala aiwekee tawfik na iwe ni ndoa ya baraka na yawe ni maisha ya baraka. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.